Alhamdulillahi rabbil izzati wa jalali wasi'il karim azimil ifdali, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wahidul kamal, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaum alqiyama, amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkam tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Rasulan yatlu alaykum ayati llahi mubayyinati liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur ila akhir al-aya. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wa sallam fi al-hadith an ummi mu'minin am ummu al-mu'minin Ummu Habibata Ramlata binti Abi Sufyan radiyallahu anhuma qalat: sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma min 'abdin muslim yusalli lillahi ta'ala kulla yawmin 12 rak'atan taw'an ghayra mafruḍa ama ghayra faridatin illa bana Allahu lahu baytan fil jannah. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyil karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ikhwatu fil iman, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Wapenzi na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumuhimidi Allah mbora wa kuhimidiwa, nimehusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndo kulilia na kuelekea moja kwa moja na kuwa na matumaini kwamba tutafikia katika upeo nasi tuitwe miongoni mwa wale wa mcha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kufanya hivyo tutakwenda kufaulu nasi pamoja na wale ambao kwamba watakuwa wamefaulu. Inshallah Allah atupe majazi kama hayo. Ama baada ya hayo, leo hii katika hutuba yetu tutaenda kuzungumzia nawafil muhimma, zile suna ambazo kwamba zilikuwa ni muhimu mno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likizifanya, yale mambo ambayo kwamba yamesababisha mpaka wanawazuoni baadhi wakaupata ubora, yale mambo ambayo kwamba yamepelekea mpaka kukawepo na watu wema. Na je, miongoni mwa yale ambayo kwamba yalipelekea wao wakaitwa wema, labda pengine ukileta katika taswira ni tabia yako wewe ama ni tabia yangu mimi hivi nilivyo, na wewe mwenzangu vile ulivyo, ndo ni sifa miongoni mwa hizo sifa za watu wema. Sasa kwa hili basi, na kutaka kuwajua watu wema vile walivyo, kwamba mimi na wewe tujichuje, tuwe kando kabisa, tuchukue kioo sasa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha ndani ya Qur'an akituambia kwamba lakad kana lakum fi rasulillahi uswa, kwamba nyie mnachokiigizo mkitaka kuiga, mkitaka sehemu mkaangalie sura zenu, kwamba labda mafuta yamezagaa kwa uzuri katika sura, labda sura zenu mmechanua sura zikawa vizuri, basi kioo kile muangalieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii hebu tuangalie maswahaba namna walikielewa aya za Qur'an, alafu na namna ambavyo kwamba waliisoma kupitia kwa Bwana Mtume na wao wakataka kukopi moja kwa moja. Na haya yote yamefanywa ili mimi na wewe tuupate wepesi wa kuipata sifa miongoni mwa sifa za kuitwa nasi ni wacha Mungu. Pamoja na kwamba hatukuwaona wale maswahaba, hatukupata hata chansi ya kumuona Mtume, lakini hebu tuiangalie maneno yaliyonakiliwa kutoka kule.
Allah subhanahu wa ta'ala, tukifungua katika maudhui yetu leo hii tunaingia moja kwa moja katika surati Talaq aya namba 10 kuelekea 11. Muda pale Allah subhanahu wa ta'ala alipotueleza ndani ya maandiko yake na maneno yake matakatifu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, rasulan yatlu alaykum ayati llahi, Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anawatoleeni nyie dalili na njia na aya na ufunuo wa mambo ambayo kwamba ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wa Mwenyezi Mungu anayewatolea aya, maneno, njia, mfumo wa maisha anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala, mubayinati yalokuwa wazi, yalokuwa meupe, kwa sababu ukitaka kupotoka ni wewe mwenyewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya yeye kuuacha Uislamu anatueleza kwamba ameuacha katika angaa iliyokuwa nyeupe, ameuacha sehemu iliyokuwa imetakasika. Uislamu ni kitu ambacho kwamba laiti utaamua kukitaka wewe huwezi kupotoka, lakini ukiwa na vimambo mambo vyako katika kifua, basi hapo ndipo utakwenda kupotoka. Vimambo na Uislamu unaubeba na kibri, vimambo na Uislamu unaubeba vile ambavyo kwamba wewe ndo mtoa hukumu, vimambo na Uislamu unajibeba kujiona wewe uko tofauti, labda mimi na huyu. Uislamu sivyo unavyokwenda. Lakini hebu tuige kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anamtaja mtume wake akinifundisha mimi na wewe katika surati Talaq 10 to 11. Hapo katikati anatuambia mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anawatoleeni nyie maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala yaliyokuwa wazi, liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihat. Maneno haya ni yale ambayo kwamba yanawatoa wale walioamini na kufanya yaliyokuwa mema. Mema yapi? Yanayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno hayo ambayo kwamba anayalingania mtume, maneno hayo ambayo kwamba yaliwakiyalingania wajumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno ambayo yalikuwa yakiwatoa wale walioamini na kutenda amali njema, yanawachukua wale walioamini na kutenda amali njema, kuwatoa minadhulumati, katika kiza, ila nuri, kuwapeleka moja kwa moja katika mwangaza. Wanawazuoni wanatuambia mwangaza haumzuii mtu kuenda katika kiza. Mwangaza haukuzuii kwenda katika kiza. Hapo kuna choice, ni wewe nafsi yako. Je, hili nafaa kulifanya? Hili sifai kulifanya. Mimi nimesoma, mimi ninamjua Allah. Je, vipi nitahamiliana na watu? Je, ilmu yangu ndo niwakanyage watu? Je, ilmu yangu nafaa kuwabagua watu? Ilmu yangu nafaa kuwafanya watu wakawa mapote mapote, wakawa ni wenye kudharauliana? Hivi ndivyo ilivyo ilmu. Sasa ilmu yako isikupeleke mpaka ukawa unawabagua watu, kuwafanya wale ni bora, hawa si bora, kwa sababu tupo katika kipindi fulani ambacho kwamba leo hii tupo, lakini kuna pote swala zao hukubaliwa na kuna pote swala zao hazikubaliwi. Kuna pote swala zao ni mbovu, kuna pote swala zao ni swafi. Lakini maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwe hakudhihirika kuyaonyesha kwa maswahaba. Sasa hizi ndizo dalili tuchukue kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo mafunzo ambayo kwamba tunatakana tukayachukue kutoka kule. Mtume wa Allah, mitume ya Allah. Kwanza tunamzungumzia mtume wetu. Mtume wa Allah anawatoleeni nyie dalili, aya ambazo kwamba ziko waziwazi. Aya hizi specially kuwatoa wale ambao kwamba wameamini na kutenda yaliyokuwa mema, kuwatoa katika giza, kuwapeleka katika mwangaza. Hivyo basi Allah anasema waman yu'min billah, na yule atamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye kwamba atamwamini Mwenyezi Mungu, wa amila saliha, kisha akatenda yaliyokuwa mema, kisha akatenda yaliyokuwa mema, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah naye anaahidi ya kwamba watu sampuli hiyo wataingia peponi, pepo ambayo kwamba inapita mito ya kila aina, mto wa maziwa, mto wa asali, mto wa kila kitu ambacho kwamba ulikuwa unakihitaji katika ulimwengu. Lidha, elimu yangu na elimu yako isikupeleke ukadharau watu.
Elimu yangu na elimu yako isikupeleke ukajihisi bora kumliko mwingine. Kullukum li Adam, nyote mmeumbwa na Adamu mmoja. Wa Adam min turab, na Adamu ametokamana na mchanga. La fadhila al-arabi wala ajami, hakuna ubora wa Muarabu wala Muajemi. Bwana Mtume anasema hakuna fadhila ya kwamba huyu ni mweupe na huyu ni mweusi, hakuna faida ya gurare na yule asokuwa gurare, hakuna faida ya yule kwamba ni mzungu huyu labda ni Mturuki, hakuna. Bwana Mtume anasema illa bittaqwa, isipokuwa yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio mtu alikuwa bora. Tusidharauliane, tusipigane kwa maneno, kwa vitendo, kwa kila aina, kwa sababu hatujijui. Unaweza mdharau mtu na hujui kati yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala kumefichika nini. Unaweza ukamkejeli mtu swala yako ukaikuta bora, lakini yule unayemdharau ukawa hujui kati yake yeye na Mola wake kumefichika nini. Sote tupo sawa ndugu zangu katika imani, na sote tunaishi dunia moja. Ukimwambia mtu si type yako, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa umemkosoa, kwa sababu Bwana Mtume anasema kullukum li Adam, nyote mmetokamana na Adam, baba yetu ni Adam, wa Adam min turab, na Adam kaumbwa na mchanga. Sasa ikiwa wewe si type yangu, ina maana umeumbwa na simiti wewe, ina maana umeumbwa labda na kokoto wewe, mwenzetu umeumbwa na chokaa wewe. Maneno ya Mtume umefuta kabisa, hii hadithi kwako ni mansuh. Ikiwa ibada yangu na ibada yako tunamuiga Mtume, lakini yako imekwenda kuwa bora, ina maana kuna sehemu fulani unaenda kuangalia wewe. Tuyaelewe, tuwe wepesi wa kuyafuata na tuyaingie kiundani zama tunapoyafuata. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anawatoleeni nyinyi aya na dalili ambazo kwamba zipo wazi ili kuwatoa wale ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda mema. Kuwatoa wapi? Kuwatoa katika kiza na kuwapeleka katika mwangaza. Na akaahidi naye Allah ya kwamba atawaingizeni katika maingizo yaliyokuwa mema. Maingizo haya ni pepo inayopita mito ndani yake, wataishi humo milele. Allah subhanahu wa ta'ala anaahidi akisema khalidina fiha abada, wataishi humo milele. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, Mwenyezi Mungu amewatengezea kila aina ya riziki iliyokuwa mzuri katika pepo ile, si wake, si vyakula, si raha ya kila aina. Hivi yupo ambaye kwamba laiti ataisikia raha kwamba hii tuliyokuwa nayo hapa ni photocopy tu, lakini yenyewe original iko kule. Je, ungezembea, ungejihisi bora, ungejikuta wewe muhimu kumliko mwingine? Lidha tufanye mema, na miongoni ya kutenda mema ni kutojiona bora. Waqala aidan jalla shanu, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati At-Taghabun 15 mpaka 16, pale katikati Allah anasema wattaqullaha mastata'tum, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kiasi mnachoweza. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala kiasi unachoweza. Wasma'u, alafu kuwa msikivu kuyasikiliza maneno ya taa. Wa atiu, kisha mtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anfiqu khaira, na kama mkijilazimisha kutoa ni bora li anfusikum, katika nafsi zenu, hiyo kutoa ni bora kwenu nyie. Waman yuqa shuha nafsihi, na yule ambaye kwamba ataikwaza uchoyo nafsi yake, atajizuia kutokamana na uchoyo wa kutotoa katika nafsi yake, faulaika, watu sampuli hiyo, humul muflihun, ndio watu waliofaulu. Sasa jiulize, wewe ni kati ya wachoyo ama wewe ni kati ya wale ambao kwamba wameucha uchoyo? Kuna uchoyo aina nyingi. Kuna watu wamejizuia katika herufi sina, ni mchoyo mpaka nafsi yake kuitendea mema, ni mchoyo mpaka nafsi yake kuleta dhikri, ni mchoyo mpaka nafsi yake kuendea watu, ni mchoyo hata nafsi yake kufanya lolote la kheri. Kuna mtu ni mchoyo mpaka na tabasamu kwa Muislamu mwenzie, ukimwona na chuki siku zote. Kuna watu ni wachoyo mpaka wa fikra, mtu ni mchoyo mpaka kumfikiria Muislamu mwingine vizuri hawezi. Likizungumzwa uchoyo limeingia sehemu nyingi.
Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia na kutupatia hamu ili mimi na wewe tuweze kukubali na kujiingiza katika hamu kama hizi. Katika surati Hashir aya namba 19 mpaka 20 pale katikati, Allah anatuambia la yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, hawawi sawa watu wa peponi na wa motoni. Hata vitendo vao katika hii dunia hawawi sawa. Watu wa peponi na watu wa motoni, ndugu yangu, hawawezi kuwa sawa. Licha ya kule kwa Allah, hata hapa ulimwenguni unapoangalia hawawi sawa. Hatuna jukumu la kuhukumiana, ila Waswahili husema ajuaye mwanga huwa pia yeye mwanga. Leo hii hawa watu wa motoni bwana, je, utakuwa wa wapi? Kwa sababu bwana Mtume haijatokea bwana Mtume akizungumza mambo kama haya. Mwenzetu una cheo gani mpaka umekwenda kuwatambua watu wa motoni? Na siku zote kiongozi huwajua raia wake. Ukisimama ukiwatambua kwamba ni wa motoni, ina maana una kibali. Bwana Mtume hakuwapiza watu, si usemi mimi na wewe, la yastawi ashabu nar wa ashabu aljanna, hawafanani watu wa peponi na watu wa motoni. Ashabu aljanna, watu wa peponi, humul faizun, ni watu waliofaulu, ni watu wapole. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu waja wake hao ndani ya Qur'an akisema wa ibadur rahman, na waja wake Allah alladhina, ni wale ambao kwamba yamshuna ala al-ardhi hauna, wanatembea juu ya hii ardhi kwa upole, wanatembea juu ya hii ardhi kwa upole tena na mazingatiwa. Wacha Mungu, mcha Mungu anaweza tembea hataki muona jongoa akachuchumaa, kutaka kumwangalia jongoa anakwenda hivi. Kuna hikma gani hapa? Leo itakuwa mimi na wewe tu tulionyorosha kanzu. Ucha Mungu umeupata kwa kunyorosha kanzu tu, kwa sababu kanzu yako imenyorosha ukajipuliza mafuta, basi we mcha Mungu. Lakini kusisema vingine, ukisimama sala yako moja, Allahu akbar, wauza, ukinunua, watongoza, wadanganya, salamu alaikum, tayari we mcha Mungu. Wa ibadu rahman, waja wake Allah, alladhina ni wale ambao kwamba yamshuna, wanatembea ala al-ardhi, juu ya hii ardhi, hauna, kwa upole kabisa. Tumwangalie Bwana Mtume. Bwana Mtume likiangalia mbele, anaangalia mwisho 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 wa ile mbingu ilikoshika, anaangalia mwisho kule. Huyo ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Macho yake huangalia upeo kabisa kwenye mbingu, na akichoka huangalia chini. Je, mimi na wewe sifa kama hii tunayo? Sasa kama una hiki kipande, basi una harufu harufu ya uchamungu. Mimi na wewe ukishasikia tu utafikiria akili imeingia mbu, mtu atatafuta huko atafuta huko atafuta, yani vurugu kabisa. Watu wa peponi ni watu waliofaulu. Ndugu yangu katika imani, mada yetu tumesema tunazungumzia nawafili muhima, zile nawafili ambazo kwamba ni muhimu na sisi, mimi na wewe, si mimi ninayezungumza, hata wewe unayesikiliza, mimi na wewe tumezitupilia mbali. Nawafili ambazo kwamba zinafuatana fuatana kila sehemu ya swala, kila wakati wa swala, si zile tunazozijua tu peke yake kwamba Bwana Mtume zimetajika ndani ya vitabu vya fiqh. Tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna wenzetu maswahaba walivyokuwa na hamu ya kumtambua na kunifundisha mimi na wewe, vipi inakuwa, vipi inakuwa. Leo hii wanaume wengi tumekwenda kuchukua aya moja na kuganda pale tukitaka kuichukua suna. Kila unayemgusa kwa sababu yeye takika kidevu chake kanzu kakata, ana aya moja tu, wa in taba lakum minan nisa'i ama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna. Lakini wamama tunawapiga na aya moja tu. Oweni mnaowapenda kutoka, hata Mungu mwenyewe hajaanza na moja. Mungu ametueleza kwamba kwanza mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftu, mwisho ikaja moja. Yaani sisi tumeshika suna kwa sehemu tofauti, lakini kuzifuatilia namna zinavyotakikana, mimi na wewe tumezembea pale. Leo hii Sayyidina Umar 1098, mapokezi ya Umar anasema radhi ya Allah imwangame, anasema Ibn Umar anasema.